Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako bora ya Manyuz TV. Nikukaribisha kuendelea kuzipitia habari zote za burudani, michezo pamoja na kijamii zikiwa zinatoka hapa na kukufikia wewe uko uliko kwa wakati muafaka na kuendelea kuhabarika kila wakati zinapokuja habari mpya. Wakati duniani kote wakiwa excited na kufurahia show aliyoifanya msanii kutokea nchi ya Marekani Bad Girl Riri Rihanna katika usiku wa mashindano ya Super Bowl halftime show aliyoifanya katika fainali za mashindano hayo, wapo ambao walichukizwa na kutokupendezwa na show hiyo, akiwemo aliyekuwa rais wa nchi ya Marekani Donard Trump. Baada tu ya kumalizika kwa show ya msanii Rihanna, aliweza kuposti katika peji zake za mitandao ya kijamii kueleza hisia zake kutokana na show ya msanii huyo na kusema wazi kuwa show ya msanii huyo Rihanna ilikuwa ni mbaya. Amesema kati ya halftime show mbaya ya Super Bowls kuwahi kutokea ni hii ya Rihanna aliyoifanya siku ya juzi, na kusema ameaibisha nusu ya nchi ya Marekani waliokuwa wakitazama show hiyo, na kuongeza kusema asingekuwa na muonekano asingekuwa chochote, kila kitu alichokifanya ni hovyo, wala hana kipaji. Maneno hayo ya Donald Trump yaliweza kuwainua watu wengi wa nchini Marekani wakimkosoa kiongozi huyo na kusema hakutumia busara. Wengi wao wanasema bifu la Trump na Rihanna halijaanza katika show hiyo, ni tangu alipokuwa rais wa nchini Marekani alionekana kutokumpenda msanii huyo, na wengine kusema kutokana na asili yake ya kuwa Marekani mwenye asili ya bara la Afrika, kwa kile kinachosadikika kwamba Donald Trump kipindi ambapo yupo madarakani akiwa rais wa nchi ya Marekani hakuwa na upenzi sana na raia wa nchini humo nchi ya Marekani ambao walikuwa na asili ya bara la Afrika ambao wana ngozi nyeusi wakiwemo wasanii wa nchini humo. Na nchini kwetu Tanzania, mtangazaji wa redio ya Wasafi FM kipindi cha Ravi Davi, Diva the Boss, kwa mujibu wake anasema alitazama show ya Rihanna mwanzo mpaka mwisho na ametoa maoni yasiyotofautiana sana na Donald Trump. Amesema hivi: Rihanna ninavyompenda, ila performance ya Zuchu Sound City ilikuwa kali kuliko yake. To start with, sijalala usiku kucha watching ESPN, then Jason Derulo, kumaliza kidogo commercial break, then Rihanna on stage. Ile stage angepewa Zuchu, kiukweli wangesimuliana. Rihanna performance didn't really give what I thought it would give, but it makes sense then she is pregnant. Congrats on baby number 2. Love Rihanna still so much. Alikuwa ni Diva the Boss kutoka katika radio ya Wasafi FM. E bwana, hii ni story ambayo nilikuletea kwa siku ya leo baada ya kutolewa maoni tofauti ya watu walioshuhudia show ya Rihanna katika usiku wa Super Bowls. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kuzipitia habari nyingi zinazoendelea kutrendi kila wakati katika maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy, subscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories hizo. Nikuage kwa sasa, chao.